Popote pale ulipo ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya Radio Sauti ya Quran yakitangaza moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, makutano barabara ya Lindi na Shauri Moyo, katika jengo zuri la chuo cha Kiislamu Al Haramain, chini ya ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali, chini ya uongozi wa BAKWATA. Karibu sana msikilizaji katika mwendelezo wa kipindi chetu tukiwa na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo baada ya kusikiliza matangazo kutokea studio. Na sasa tuko katika kipindi chetu hichi maalum, kipindi ambacho tunazungumzia kuhusiana na semina ambayo inakwenda kufanyika tarehe 15 mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni, kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka 6:30 mchana. Kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenu Sahama Hamad ndio nitakuwa hapa mpaka pale nitakapokuambia kwaheri, nikiwa na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo. Na tayari ameshaingia ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran Sheikh Yusuf Diwani, na yuko hadhir kabisa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari ya kwako, habari za tokea jana?
Wallahi al-akhi Sheikh Sahama, habari zangu mimi ni salama, namshukuru Allah tabaraka wa taala, tupo hai na salama na tunaendelea tena katika kuadilisha jamii dhidi ya mambo ya aina kadha wa kadha, na nini tunaweza kufanya ili kuweza kunusuriana dhidi ya mazito na mazonge ya aina mbalimbali kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Asante Sheikh Yusuf Diwani huyo nikiwa naye hapa.
Naam,
Kumbuka ofisi yake iko maeneo ya Chamazi Magengeni, Chamazi Magengeni.
sahihi. Naam,
Hapo ndio kituo chake kilipo, na kwa kweli ukifika ndani ya kituo chake utapata mambo mengi sana sana sana, hususan kwa yule ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kijini, uchawi, amekosa bahati pia, kama anatafuta mke hampati, kama anatafuta mume pia hampati, kama anatafuta kazi hampati.
naam, naam, naam. Na wale wanaotaka kuongeza wake lakini wake zao wakiwa wakorofi, basi inshallah tunafanya dua wapate kuwa wapole ili waongeze. Ndio siku ya Jumatatu tuna dua inaitwa Kumkum ya Habibi.
Wewe una ngapi bwana?
Mimi nishamaliza Sheikh.
Wanne.
Unafikiri mimi nitakaa na mmoja?
Basi sawa, ndio
Alafu Sheikh Sama mimi na wawili bwana, bado nafasi mbili.
unazitafuta.
Ikifika wakati wake inshallah biidhnillah.
Sheikh Yusuf Diwani Mshindo niko naye hapa. Nambari yake ya simu ni 0712316222, 0712316222. Na Sheikh Yusuf, jana tulikuwa tunazungumzia bado maji ya Zamzam, lakini pia tukaishia katika kisa kile cha Bilaila, na taraji msikilizaji atakuwa na hamu sana kuweza kusikiliza mwendelezo wa kisa hiko, kwa sababu ndani yake kuna mafundisho mengi, kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana, kwamba ni mwanamama ambaye amehangaika kutafuta utibabu, lakini mwisho wa siku akapata hayo maji ya Zamzam na Allah akamfanyia shifaa ya yale maradhi ambayo anasumbuka nayo, na alitaraji kurejea sasa katika nchi yake kule Ufaransa, eh?
Naam, sahih. Cha Bilaila, sahih sana, sahihi kabisa, makubwa sana. Naam, sahih, sahih. Naam, sahih. Sahih. Alitaraji kurejea Beljika kwa maana Ubelgiji, na kurejea Barisa kwa maana Paris, kwa madaktari wake ambao walimuhakikishia hana uhai wa zaidi ya wiki tatu, lazima awe kafa.
Paris. Basi sawa, tutapata mwendelezo wa kisa hiko, lakini pia ni nafasi ya kwanza ambayo tutampa Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, lakini nafasi ya pili tutakupa we mdau kwa kuweza kuuliza swali ama utakuwa na chochote katika kile ambacho utahitaji kuweza kukiongezea katika lile ambalo amelisema Sheikh Yusuf Diwani.
Naam, sahih, sahih,
Karibu sana Sheikh, na nafasi ni yako.
sahihi kabisa. Naam, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa hadahu ila al-yaqini wa sharrafahu bil-'aqli wan-nutqi ala sa'iri al-hayawan wa awdaha lahu dilalata liyastadi'a biha ala halli al-mushkilati min ulumi al-akwan وسخر له الملائكة والكواكب والجان سبحانه الواحد المنان. أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد Wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo ni wakati mwingine tena tunajuzana na kuilmishana na kupeana maarifa juu ya mambo kadha wa kadha, ili kadhalika kuweza kupata kheri za aina mbalimbali na kuweza kupata ponyo dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, tumebakisha siku mbili tu kuwa tumefika katika ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri sana kwa hamu, kwa maana siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2018, tukutane pale katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni, ili twende tukapeane ilmu, tupeane maarifa, tujuzane, lakini kadhalika vile vile tuweze kunusuriana dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tumekuwa tukieleza mjumuiko wa maji ya aina sita ambayo maji haya kwa mujibu wa al-abhath, kwa mujibu ya watafiti na kwa mujibu wa wanavyoni, wanasema iwapo yataungana sehemu moja au yatakusanywa sehemu moja maji haya, basi yana nafasi kubwa kabisa ya kuondosha athari na mashaka ya aina mbalimbali na hata kuondosha maradhi ambayo inawezekana kwa mtu mwenye maradhi hayo akifikia mahala akakata tamaa, lakini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala kupitia mjumuiko wa maji ya aina sita inawezekana ikawa ni sababu ya kumaliza mashakili yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nikiwakumbusha kwa haraka haraka tu, tulianza kuzungumzia mau jauzil hindi, kwa maana maji ya madafu. Tukaona faida yake, ubora wake, utendaji wake katika kuondosha athari na mashaka ya aina mbalimbali. Kisha tukaja kuona mau bahri lmayit, maji yaliyotokana katika bahri inaitwa bahrul mayit, ambao bahari hii inapatikana Filistini, katika ardhi ya Palestina, ambayo asili yake ni kuwa na chumvi kali na ni bahari ambayo hakuna kiumbe hai anayoishi ndani ya bahari. Tukaona ubora wake, tukaona utendaji wake kwa mujibu wa wanachuoni na pamoja na watafiti. Haya maji ni maji ya aina ya pili. Lakini maji ya aina ya tatu tukaja kuyaona ni maul matar, maji ya mvua. Tukaona ni vipi ambavyo mtu anaweza kuondokewa na aina ya uchawi unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqri, kwa maana uchawi ambao unaomfanya mwanadamu kuwa ni mtu mwenye kufeli katika kila jambo analolifanya. Yeye ni mwenye kufeli tu, hafanikiwi. Kila analolifanya mwisho wake ni kufeli katika hali kama hizo. Lakini kadhalika ni uchawi ambao unamfanya mwanadamu kuwa fakiri, kwa maana katika kila jambo la kiishi, la kimaisha, ikiwa kazi zake, biashara zake, shughuli zake, mtu alosibiwa na aina ya uchawi huu, basi shughuli zake huharibika mara kwa mara, ndipo atajikuta ni mtu ambaye hana income yoyote inayoingia kwake, isipokuwa itaingia baada ya ile ambayo tayari aliipata kwanza iishe au isambaratike katika mazingira yasiyoeleweka. Tukaona namna gani Allah tabaraka wa taala ameyaeleza maji haya, namna utendaji wake katika kuondosha mazonge haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Haya ni maji ya aina ya tatu. Maji ya aina ya nne ambayo tumeona kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala ni maji ya Zamzam, ambayo juzi na jana ndipo tulikuwa tukiyazungumza na tukaona mkasa mzito namna maji haya yamekuwa na uwezo wa kuweza kutibia maradhi hatari, tunaita alkabdul wabai, maradhi ya virus C, kwa maana vile virusi vinavyopatikana katika ini inaitwa yani hepatitis B pamoja na C, namna ambavyo yalivyoonekana yana utendaji wa hali ya aina yake, namna ambavyo Yalivyoonekana yana uwezo wa kutibia maradhi ya moyo, namna ambavyo yalivyoonekana yana uwezo mzuri wa kutibia maradhi ya figo, lakini namna ambavyo yalivyoonekana yana uwezo mkubwa kabisa ya kuondosha na kuua viini vinavyoweza kusababisha kansa za aina zote katika mwili wa mwanadamu, kama tulivyoeleza mkasa uliojiri kwa Bi Laila huyu ambaye tumeona namna alivyopata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na leo tutakwenda kuyazungumza maji ya aina ya tano ambayo ni maul wardi, maji ya waridi. Asa maji haya ya aina sita iwapo yatakusanyika yakachanganywa vizuri kwa utaratibu mzuri na kwa maarifa na ilmu, mazonge ya kishetani hayawezi kukaa kwa mtu atakayetumia maji haya. Mazonge yanasababishwa na uchawi, labda maradhi ya uchawi, mtu mwili unawaka moto au kuna vitu vinatembea mwilini na mfano wa hayo. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mtu atapotumia mjumuiko au mchanganyo wa maji haya aina sita, mazonge haya hayataweza kukaa katika mwili wake. Lakini yule ambaye ametawaliwa na nuksi, mikosi, mabalaa, kila baya anaonekana lipo kwake yeye, hata afanye zuri yeye atatafsiriwa vibaya. Tunamwambia mjumuiko wa maji ya aina sita kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala yana nafasi bora ya kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili kama haya. Lakini kadhalika kwa wale wenye maradhi ambayo inawezekana mtu tayari amekushajikatia tamaa, mwingine ameparalyze, sababu za kuparalyze kwake hazijulikani. Mwingine ameparalyze labda kwa sababu ya nadhahatul qalb, mapigo ya moyo yalibadilika ghafla yakawa juu mno, hii yakapelekea infijaru sharayin, kupasuka kwa mishipa na damu ikatonea katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Hivyo mwanadamu akajikuta amepata vitu vinavyoitwa ashalal, ameparalyze katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mazingira kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, mjumuiko wa maji ya aina sita yatakwenda kutunusuru dhidi ya mashakili kama hayo. Sasa biidhnillah, leo tutakwenda kutazama maul wardi, faida za maji ya waridi ambayo katika mtiririko wa darsa zetu haya ni maji ya aina ya tano. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo tunaposema tunakwenda kutazama faida za maji ya wardi, haya maji ya wardi ni maji yaliyotokana na maua yanaitwa maua waridi. Maua haya yana faida kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Tunaposema faida zake zinakuwaje, tumsome mwanachuoni ambaye ni Dr. Mansur Abdul Hakim. Doktor huyu anasema istikhdamu ma'il wardi fi al-usuri al-wasati, kwa maana istakhdama ma'ul wardi, yametumika maji ya wardi fi al-usuri al-wusta, katika karne za katikati hapa, katika nyakati za katikati. Lakini hizo nyakati zenyewe mundhu alafi sinin, toka maelfu ya miaka. Yani maji ya wardi sio kwamba yameanza kutumika leo, la, bali maji haya ya wardi yametumika miaka mingi, alafi sinin, maelfu ya miaka. Watu walikuwa wakiyatumia maji ya wardi kama ponyo inayoweza kuwaondoshea maradhi, kama matibabu sahihi dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim anasema wayu'taqadu anna Irana hiya almawtinu alasliyu lahu, na imefahamika na kutambulika ya kwamba nchi ya Irani ndiyo sehemu ya asli haswa yanayopatikana mauaridi au maua ya waridi kwa wingi wa hali ya aina yake. Inasemekana hivyo, wayu'taqadu anna Irana hiya almawtinu alasliyu lahu, na imesemekana hakika ya mji wa Iran au nchi ya Iran bila shaka ndiyo sehemu ambayo imeonekana mauaridi yanapatikana kwa wingi na yanazalishwa kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini wayatimu sun'a ma'i lwardi an tariqi taqtiri bitalati lwaridi, lakini kadhalika vile vile na hutengenezwa maji ya wardi kwa sababu ya maji yanayochuruzika kutoka katika mauaridi katika hali za namna hiyo, ma'al bukhar, huchuruzika kutokana na mvuke. Katika lugha zetu tunasema umande ulioambatana katika maua ya mauaridi. Katika hali za namna hiyo ndipo hutengenezwa katika hali za namna hiyo. Lakini wakad tamma istikhdamu taqlidiyya Fi muntajati tajmili wa muntajati taami wa sharabi almukhtalifa. Lakini katika baadhi ya nyakati maji haya ya wardi yameonekana kwamba ni yenye kutumika vizuri mno katika viwanda mbalimbali vinavyotengeneza vipodozi maalum vinavyotengeneza uzuri, lakini wa muntajati taami wa sharab, na baadhi ya viwanda vinavyotengeneza viungo vya chakula pamoja na vinywaji vya aina tofauti tofauti. Maul wardi yameonekana katika hali za namna hiyo. Lakini kama tamma istikhdamu kaatri atabii, lakini wakati mwingine maji haya hutumika kama mankato mazuri katika hali za namna hiyo, basi binadamu hutumia katika mazingira yaliokuwa bora, na hivyo wanadamu huwa katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Wabadilu lilutur almaliati bilkimyawiyat, lakini kadhalika na hutumika maji ya wardi kama ni atri, kwa maana hutumika kama mankato, lakini mankato ambayo hayana chemicals ambazo zinaweza kuleta athari na zinazoweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, hapa kwanza ni kufahamisha na kujuza mautinul asiliyu, sehemu ya asili ambayo hupatikana wardi kwa wingi ni katika ardhi ya Iran, ndipo hupatikana kwa wingi katika hali ya aina moja au nyingine. Nini faida zake? Nini maadini ambayo yamehifadhika ndani yake? Na je, maji haya kama yatakwenda kuchanganyika na maji ya dafu, kisha yakachanganyika na maji ya mvua, kisha yakachanganyika na maji ya Zamzam, lakini kadhalika kisha yakachanganyika na maji yakachanganyika na maji ya Bahrul Mayit, kunatokea nini katika ponyo, katika afya na maisha ya binadamu? Twende sambamba ndugu yangu msikilizaji, bila kusahau fanya jitihada za maksudi kabisa, usikose kuhudhuria katika kongamano muhimu ambalo tunakwenda kufanya tarehe 15, kwa maana Jumapili ya kesho kutwa biidhnillah tabaraka wa taala, pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuweze kujifunza yaliyo ya msingi, lakini tuweze kuondosheana athari na mazito na uweze kujipatia mchanganyo wa maji haya ya aina sita ambayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala yanayo manufaa makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Nini fawaid mai alwardi? Faida zake ni nini? Kwa hali ya namna hiyo tunasema yahtawi mau lwardi ala aladidi min almurakkibat walanasir alghidhaiyati almuhimma wallati tuksibuhu alkathira min alfawaid alsihiyya lijismi alinsan. Tunasema maji haya ya wardi Allah tabaraka wa taala ameyajalia yamehifadhi murakibat, kwa maana kuna murakibati nyingi ambazo zinazopatikana katika maji ya wardi. Tukisema murakibat maana yake ni vitamins pamoja na mawadi pamoja na zile anasir ahmad, kwa maana baadhi ya asidi, lishe na mfano wa hayo, lakini wal anasir alghidhaiya almuhimma. Lakini kadhalika katika maji ya wardi, kwa namna ambavyo alivyoyajalia Allah tabaraka wa taala, ndani yake yana lishe iliyokuwa muhimu, walati tuksibuhu alkathira min alfawaid alsihiyya, lishe ambayo ina uwezo mkubwa kabisa ya kumsaidia mwanadamu kwa kumletea faida nyingi sana za kiafya lijismi linsani, katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo huyu mwanadamu kumbe tunapata faida kubwa ya kwamba katika maji ya wardi, namna ambavyo alivyoyaumba Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna lishe ya kutosha ambayo inaweza kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Ikhwani, ndugu zangu, tazama mjumuiko na mchanganyo wa maji haya ya aina saba, aina sita, ambayo ni maji ya wardi, maji ya Zamzam, maji ya Bahrul Mayit, maji ya mvua, lakini kadhalika maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na jua na mionzi ya jua, na maji haya ambayo tunayaeleza katika siku ya leo. Tazama mjumuiko wake na namna gani. Tunasema yunsahu bishurbi thamaniyat akwabi min almai lyumi, mjumuiko wa maji haya aina saba, maji haya aina sita. Kadhalika madaktari na watafiti wanatoa nasaha, iwapo mwanadamu ataweza basi kutumia maji, basi atumie kwa siku takriban glasi 8 Aweze kutumia yaumi, haithu inna almaa yushakkilu ma nisbatuhu, hakika ya maji, asili ya maji, namna ambavyo inavyotakiwa yatumike katika mwili wa mwanadamu, takriban yanatakiwa yatumike kwa asilimia 60 min jismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Yani maji katika mwili wa mwanadamu ni asilimia 60 katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika faida zake za kuwa maji yatanywewa kwa kiwango chake husika, tahsinu ladai riyadhi, kwanza hutengeneza nishat, humfanya mwanadamu kuwa katika hali ya namna nzuri. Atathiru ala mustawa taqa, maji mwanadamu anapoyatumia katika mustawa uliokuwa sawasawa, kwanza inatengeneza nishati iliyokuwa bora, wa wadhaifu dimaghi, na kazi za ubongo. Ndio ubongo unakuwa unafanya mambo yake kwa utaratibu uliokuwa bora, kwa sababu huyu mwanadamu ametumia kiwango cha maji kinachotosha. Vipi kama utatumia maji tiba, ambayo maji hayo ni mjumuiko wa maji ya aina sita, ambayo ni maji tiba kwa mujibu ya wanavyoni na mujibu wa watafiti, kwa namna ambavyo tafiti zilizofanyika na zikabaini. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu una takriban asilimia 60 ni asilimia za maji katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini katika hali ya namna hiyo sasa kunatengeneza nini iwapo mwanadamu atakunywa maji katika mustawa na hali ya aina yake? Hapa kuna ataathiru ala mustawa taqa, hutengeneza kiwango cha msisimko, lakini wa wadhaifu dimaghi, na kazi za ubongo ziende katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa mazingira haya tunasema yumkin an yuathira aljaffafu annatiju an adami shurbi kimiyatin kafiyati min alma bishaklin salbiyi ala almizaj waltarkiz waldhakirat wa adai dimagh. Kwa hali ya namna hiyo, iwapo mwanadamu atatumia maji katika utaratibu tulioeleza, basi bila shaka inaweza kuondosha jafaf, kwa maana ukavu katika mwili wa mwanadamu, annatiju an adami shurbi kimiyatin kafiyati min alma, jafafu ambayo inaweza ikasababishwa na kukosa kunywa kiwango cha kutosha cha maji, bishaklin salbii, kwa kiwango ambacho kinaweza kuleta hatari na athari katika afya na maisha ya binadamu. Kiwango hichi cha salbii kinaweza kuleta mashaka katika zile mizaj. Kinapoleta mashaka katika mizaj, maana yake kuna hatari ya kumsababisha mwanadamu kumuondoshea tarkiz, kwa maana suala la kuhifadhi matukio, kuhifadhi anachosoma, kuhifadhi kumbukumbu kwake inawezekana ikawa ni jambo linaloporomoka, ni jambo linaloharibika, ni jambo ambalo linalotokea kwake mara kwa mara kwa sababu ya kuto kunywa maji kwa kiwango kinachotosha. Vipi sasa kama utatumia maji tiba ambayo kwayo kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala yana nafasi kubwa ya kumtengeneza mwanadamu katika mustawa na hali aina yake. Lakini wadhakira na kumbukumbu, iwapo mwanadamu atakunywa maji chini ya kiwango, ana hatari vile vile ya kuwa ni mtu ambaye kumbukumbu zake zinashuka siku baada ya siku. Lakini kadhalika wa adai dimaghi, na hata utendaji au upangiliaji wa shughuli za ubongo inawezekana ukaenda ndivyo sivyo, kwa sababu tu ya huyu mwanadamu kuwa anatumia maji nje ya kiwango husika na anatumia maji bila utaratibu sahihi. Kwa mazingira kama haya tunasema iwapo kama mwanadamu atapata maji tiba kwake itakuwa ni mujarrab. Maji tiba ni haya maji yalochanganyika maji ya aina sita ambayo ndani yake kwa mujibu wa wanavyoni na watafiti yana nafasi kubwa kabisa ya kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili na mazonge ya aina kadhaa wa kadhaa. Lakini kitu cha pili, alwiqayatu min as-sudaa, maji ya wardi. Iwapo kama mwanadamu atatumia maji ya wardi, basi yana nafasi kubwa ya kumlinda mwanadamu kutokana na mashaka au matatizo ya kuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Kuna watu wako hivyo, wana maumivu ya kichwa mara zote, nyakati zote yupo katika mashaka kama haya, muda wote yupo katika mazonge ya maumivu ya kichwa. Tunakwambia maji ya wardi iwapo yatatumika, basi yana nafasi kubwa ya kumlinda na kumnusuru huyu mwanadamu kutokana na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Lakini tunasema yumkin an yusaida maul wardi, inawezekana huyu mwanadamu yakamsaidia maul wardi ala alwiqayati min as-sudaa, ya kumlinda na kumnusuru kutokana na maumivu ya kichwa, wa takhfif a'radih, na kupunguza Kule kugonga kwa kichwa, kama kichwa kinagonga, hasatan inda al-ashkhas alladhina yuanuna min jafaf, hasa hasa kwa wale watu ambao wanasibiwa na maumivu ya kichwa kwa sababu ya uwepo wa vitu ambavyo vinavyoitwa haru yabis, kwa maana joto kavu, ambalo hili linaweza kuzalishwa katika tumbo la mwanadamu na likapanda kama bukharan safrawi, kama mvuke wenye asili ya ukavu, na kisha ikaelekea katika sehemu ya dimaghi ya ubongo wa mwanadamu, hivyo ikamsababishia kwa mwanadamu huyu kuumwa sana kwa kichwa katika hali za namna hiyo. Maji ya wardi yana nafasi bora kabisa. Vuta picha sasa, haya ni maji ya wardi. Vipi maji haya kama yatachanganyika na maji yaliyotoka katika bahari al-mayit? Vipi kama yatachanganyika na maji ya Zamzam? Vipi kama yatachanganyika na maji ya dafu? Vipi kama yatachanganyika na maji ya mvua? Vipi kama yatachanganyika na maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua? Bila shaka ponyo yake na tiba yake itakuwa ni maradufu zaidi kuliko ambavyo tunafikiria biidhnillah tabaraka wa taala, ambaye mjumuiko wa maji haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunakwenda kuipata kesho kutwa pale katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha, kati ya inapatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah, majira kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema hasatan hasa hasa watu hawa ambao wana maumivu ya kichwa, inda al-ashkhas alladhina yuanuna min jaffaf, wale ambao wamesibiwa na maumivu ya kichwa kwa sababu tu ya kutengeneza hari yabis, joto kavu ambalo linazalishwa katika matumbo yao na linapandisha bukharan balghami, yani bukharan safra, mvuke wenye asili ya ukavu. Alafu kisha mvuke ule unapanda katika ubongo wa mwanadamu na hivyo ukamsababishia mwanadamu akawa anaumwa sana na kichwa. Kwa mazingira kama haya tunasema kuondosha kiini cha tatizo ndipo unafanikiwa kuwa umelitibu tatizo kwa ukamilifu wake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe usiwe ni mtu ambaye unaumwa sana na kichwa, una maumivu ya kichwa mara kwa mara, alafu kazi yako unashughulikia kutafuta matibabu ya maumivu ya kichwa wakati unaacha kinachosababisha maumivu ya kichwa. Maana unapoondosha jafaf, kwa maana ukaondosha haru yabis, ukaondosha joto kavu ambalo hili linazalishwa katika tumbo, maana yake utakuwa umetibu athari na mashaka ya kichwa kwa muda wote, utakuwa umetibu ni katika matibabu yanayodumu kuliko wewe kuwa unashughulika na kutibu kichwa tu. Wakati unatibu kichwa, kinachozalisha maumivu hayo ya kichwa bado kinaendelea kuwepo. Ni sawa na kuliakhirisha tatizo, kulitoa leo na kulisogeza masiku machache yajayo. Sasa inshallah, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, iwapo utapata mjumuiko au mchanganyo wa maji haya ya aina sita biidhnillah tabaraka wa taala, bila shaka utakwenda kulimaliza tatizo hilo la maumivu ya kichwa biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini tunasema haithu wujidat ihda dirasat, kiasi ambacho imepatikana moja miongoni mwa darsa mbalimbali ikielezea anna lilmai duran fi takhfifi shiddati sudai wa muddatihi, kadhalika kwamba maji haya ya wardi imeonekana yana nafasi kubwa ya kuweza kumwondoshea mwanadamu na kumpunguzia na kisha kumaliza matatizo ya maumivu ya kichwa, na hata kwa mtu ambaye maumivu haya kwake yamekuwa ni maumivu yanayodumu. Kuna mtu kila siku yupo katika hali kama za namna hiyo, tunakuambia fanya jitihada za maksudi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Siku ya Jumapili tarehe 15, kwa maana kesho kutwa, tukutane pale katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha pale Kinondoni Mkwajuni, ili kadhalika tuweze kupeana ilmu ya kutosha, lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala uweze kupata mjumuiko au mchanganyo wa maji haya aina sita, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo alitosha, akasema Dr. Mansur Abdul Hakim katika miongoni mwa faida za maji haya ya wardi, akasema takhfifu hiddati limsak, ni kupunguza na kisha kuondosha kwa mtu ambaye mwenye tatizo la kutopata haja, kutopata choo. Kadhalika mjumuiko wa maji haya yana nafasi kubwa ya kumwondoshea mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Ndugu zangu, hapa kuna mambo ya msingi sana ambayo nataka kuyaeleza katika hali ya ufasaha. Maji ya wardi, anasema Dr. Mansur Abdul Hakim, almusaadatu ala ilaji alhasal kila, maji ya wardi kwa namna ambavyo alivyoyajalia Allah tabaraka wa taala yana nafasi bora na nafasi nzuri mno ya kuweza kumwondoshea mwanadamu ambaye tayari ana mashaka ya kuwa na vijiwe katika sehemu ya figo zake huyu mwanadamu. Wallahi kuna vitu ambavyo lau ukifikiria kwa kina kabisa, ukatuliza akili ukafikiria kwa kina, utaona limadha yanamrad, kwa nini sasa inafikia mahala tunaumwa. Sababu za msingi ni kwamba tunapuuza baadhi ya mambo au hatujui, na ndio maana tukaitana kupeana ilmu na maarifa ili tuweze kujuzana, na kila mmoja akitoka hapo tayari ana ilmu, lakini kadhalika na kila mmoja akitoka hapo anaweza kuwa amejipatia mchanganyo wa maji haya aina sita na akaenda kumaliza mashaka na matatizo yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Almusaada ala ilaji hasal kila ni msaada mkubwa mno wakati wa matibabu ya kuweza kuondosha vijiwe katika sehemu ya figo ya mwanadamu, haithu yuaddi irtifau kimiyatu lmai lmustahlika ila ziyadat kimiyati lbaul allati tamurru abra alkila mimma yukhaffifu min tarkizi almaadin wa yuqallil min khatari tashakkul hasawati alkila. Kwa hali hiyo tunasema kwa kiasi ambacho madaktari na watafiti wamebaini na kutambulisha ya kwamba maji ya wardi yuaddi ila irtifai kimiyati lmai lmustahlika, ina nafasi kubwa kabisa ya kwenda kuondosha mabaki ya sumu ambayo ilokaa katika mwili wa mwanadamu, ila ziyadat kimiyati lbauli, kwa kuzidisha mtu kwenda haja mara kwa mara. Yani ya maji ya wardi mtu anapoyatumia basi humsababisha kwenda haja ndogo, jambo ambalo allati tamurru abra alkila, ambayo haja hiyo inapita katika sehemu ya figo na hivyo kusafisha figo ambayo inawezekana tayari ina mashaka, mimma yukhafif min tarkizi almaadini, jambo ambalo linaloweza kupelekea kuondosha yani kutuama kwa baadhi ya maadini. Kama yakituama katika sehemu ya figo yanaweza kuleta athari na mashaka makubwa. Mfano maadini haya ambayo tunaita maadini ya zinc, kama yataweka tarkizi katika figo ni hatari sana, hatari sana kwa huyu mwanadamu. Sasa maji ya wardi kwa namna alivyoyaweka Allah tabaraka wa taala yana nafasi ya kwenda kukokoroa na kuondosha baadhi ya maadini yasiyohitajika kuwepo katika figo, kwa sababu kama yataendelea kukaa hapo yanaweza yakatengeneza figo ndo zikaanza kuvimba, inaweza ikasababisha figo zikashindwa utendaji wake. Wayuqallil min khatar tashakkul hasawati alkila, na hupunguza hatari ya kujitengeneza vijiwe katika sehemu ya figo za huyu mwanadamu. Hebu vuta picha sasa. Haya ni maji ya wardi ambayo leo maji haya ya wardi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunakwenda kuyachanganya na maji ya Bahrul Mait, tunakwenda kuyachanganya na maji ya Zamzam, tunakwenda kuyachanganya na maji ya mvua, tunakwenda kuyachanganya na maji ya kisima ambacho hakijapigwa na mionzi ya jua, lakini kadhalika tunakwenda kuyachanganya na maji ya dafu. Nini kinachotokea katika ponyo? Wallahi ndugu yangu msikilizaji, katika kama unatusikiliza kwa masikio yanayosikia na ukazingatia kwa moyo unaozingatia na ukapambanua kwa akili inayopambanua mambo, utabaini kabisa hapa tunakwenda kupata ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Haya, asante sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo kwa darasa lako refu lakini lililokuwa na manufaa mengi mazuri.
Naam,
Nataraji msikilizaji atakuwa ameng'amua kitu kutokana na hicho ambacho umekizungumza kwa siku nzuri ya leo. Maji ya wardi ni maji ambayo yanatengenezwa au ni maji asili kama maji ya kisima na kadhalika?
wardi. Naam, maji wardi ni maji ambayo yanayokamuliwa kutoka katika maua yanaitwa maua waridi, na asli ya maua haya mara kadhaa hupatikana katika nchi ya Iran.
Aha. Aha.
Naam, na hutengenezwa katika muntajati za aina mbalimbali. Tukisema muntajat, nakusudia katika viwanda visivyotumia chemicals hizi ambazo zinaweza kuleta athari katika afya na maisha ya binadamu.
Mm. Mm. Ndio.
Mfano, katika ardhi ya Iran zipo muntajat ambayo kazi yake ni kutengeneza maji haya kutoka katika maua hayo, lakini kwa lengo la msingi kwa ajili ya kutengeneza masala ya vipodozi na uzuri.
Mm. Mm.
Lakini zipo baadhi ya muntajat zenyewe zinashughulika na habari hizo kwa lengo la msingi la kutengeneza, yani ya kutengeneza viungo kwa ajili ya vyakula na baadhi ya vinywaji.
Mm. Mm.
Ndio yanatengenezwa maji ya wardi katika mfumo wa hali ya namna hiyo.
Mm.
Lakini haya maji ya wardi faida zake ni kubwa sana. Pia hata masala ya kisihri, uchawi, mashetani, maji ya wardi yakiungana na mjumuiko wa maji haya aina sita, Wallahi utendaji wake unakuwa ni waajabu sana. Tutakuja kuona hapo mbele katika darasa zetu.
Tunayo hapa maji ya wardi, tunayo na yameagizwa kutoka nje.
Tunayo maji ya wardi, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, maji ya wardi tunayo na yatakuwa katika mchanganyo, yatachanganywa na maji ya Bahrul Mait, ambayo maji ya Bahrul Mait tushayapokea kutoka katika ardhi ya Palestina, ambayo tumepata alhamdulillah lita 5 katika maji hayo. Lakini kadhalika maji ya dafu ambayo pia tutayapata. Jana tulikuwa na al-akhi hapa ndugu yangu mahala, tukahitaji kupatikana madafu angalau tupate madafu 200 hivi. Kwa hiyo alhamdulillah kuna jamaa tushazungumza nao, watu wa madafu hawa wamesema watatuletea. Kwa tutapata madafu karibu 200 hivi tupate yale maji yake. Lakini kadhalika maji ya Mangapwani, cha Mangapwani Zanzibar tushapokea alhamdulillah. Maji ya mvua tunayo, tuliyakinga wenyewe. Lakini kadhalika maji haya ya Zamzam alhamdulillah tunayo kama kiasi cha lita 5. Tena tunayo maji ya Zamzam halisi. Maana kuna maji ya Zamzam ambayo bado hayajachanganywa na chochote. Ndio hayo ambayo alhamdulillah tunamshukuru Allah tabaraka wa taala tumeyapata. Kwa hiyo mjumuiko huu ni mjumuiko ambao mimi niseme ndugu yangu msikilizaji, fanya jitihada za maksudi kuwa ni mmoja katika watakaofanikiwa kupata. Una matatizo ya kijini, mashetani kwako ni mashaka.
Ndio.
Maana kwa mujibu wa mwanachuoni Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari, yeye anasema athari za uchawi zimegawanyika sehemu 4 mpaka 8. Akasema kuna mtu anaweza kusibiwa, kuna vitu anaita masun kulliyu. Kuna mtu anaweza akawa amesibiwa na hatari za uchawi au mashetani, lakini mwili wote hakuna sehemu hata moja ilobaki salama kwake.
Ndio.
Yani mwili mzima yeye ni mazonge tu. Tunamwambia mjumuiko wa maji haya yatamfaa sana. Lakini kuna masun juz'iyu, kuna mtu mwingine yeye ana mazonge ya kichawi au kishetani, lakini ni sehemu fulani tu. Kuna mwingine ndo mkono tu, mwingine kifua tu, mwingine tumbo tu, mwingine kiuno tu, mwingine miguu tu, mwingine moyo tu, mwingine figo tu. Basi ili mradi kila mmoja na mahala uchawi ulipokwenda kuweka kambi. Ndio masun juz'iyu, ni sehemu fulani tu. Tunamwambia mjumuiko wa maji haya utamfaa sana. Lakini akasema mtu wa tatu kuna masun aridhu, kuna mtu mwingine ana mazonge ya kishetani pamoja na uchawi, lakini matukio yanayokuja kwa muda tu na kuondoka. Labda ukifika muda fulani yeye ndo anaumwa, ukishapita ule muda mzima. Kuna watu wako hivyo, katika mwaka lazima apate mwezi mmoja wa kuwa kitandani.
Ndio.
Tunamwambia haya mazonge ni mazonge ya kichawi pamoja na kishetani. Sasa kwa mjumuiko wa maji haya anaweza kuondosha. Na kuna mwingine katika mwezi ana wiki moja lazima awe kitandani.
Ndio.
Na kuna mwingine katika wiki ana siku moja. Mwingine katika siku kuna hata saa au hata dakika kadhaa. Ajisikie tu ili mradi kajisikia ovyo, hajielewi elewi yukoje, anataka kupiga makelele, anataka kukimbia, wakati mwingine anawaza vya ajabu ajabu. Tunakwambia ni masun arid, ni tukio linalokuja na kuondoka. Alafu kuna masun daim, kuna tukio ambalo hili la kudumu sasa.
Ndio.
Kila muda unapomuona huyu mwanadamu yuko katika mazonge haya, tunakwambia mjumuiko wa maji haya aina 6 yana nafasi kubwa ya kukunusuru ewe ndugu yangu dhidi ya mazonge na mashaka hayo. Chukua familia yako siku ya Jumapili, tukutane pale Kinondoni Mkwajuni katika shule ya Ridha, katika ukumbi wa shule ya Ridha, tupiane ilmu. Njoo na daftari na kalamu upate ilmu. Lakini pili, kutakuwa na dua kubwa, tutamuomba Allah tabaraka wa taala kama tulivyomuona Bi Leila siku ya jana. Kwa wale ambao wametufuatilia katika kipindi chetu, wallahi aliongea maneno makubwa sana ya kitauhidi, ambayo kwa maneno yale nasi tutakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala siku ya Jumapili ya kesho kutwa pale katika ukumbi wa shule ya Kiislam Ar-Ridha biidhnillah tabaraka wa taala. Mazonge yatatuepuka biidhnihi alkarim inshallah.
Asante sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, na ninataraji msikilizaji utakuwa umeelimika vizuri sana sana sana, na usiwe mmoja wa watu ambao watakosa siku hiyo ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni hapa pa Dar es Salaam.
Naam,
Ni kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka majira saa 6:30 mchana. Hakuna kiingilio cha aina yoyote, kubwa zaidi kutoka nyumbani ukiwa na daftari lako, lakini pia ukiwa na peni yako, ili mradi kuweza kuandika kile ambacho kitashereheshwa na Sheikh Yusuf Diwani, sambamba na dua kubwa ambayo itafanyika hapo kumuomba na kumkabidhi mambo yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika yeye ndio ambaye anatakiwa aombwe na atakiwe msaada, si ndio hivyo ilivyo?
sahihi sahihi kabisa.
Kwa hivyo kama tunataka kupata msaada kutoka kwa Muumba, basi tujumuike kwa pamoja siku hiyo ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018.
Inshallah.
Msikilizaji, njoo hapa sasa kupitia nambari yetu ya simu Ya 0712316222, 0712316222. Karibu sana kuweza kupiga simu na karibu katika kuuliza lile swali ambalo utakuwa nalo kwa siku mzuri ya leo. Nambari ya simu ya kuweza kupiga na kutuma SMS ni hii hapa 0712316222, 0712316222 ndio nambari ya kuweza kutupigia nasi tukaipokea simu yako kwa uzuri kabisa. Ni huyu ametoweka. 0712316222 nambari ya kuweza kutupigia hiyo. Ndani ya laini muungwana, asalamu alaikum. Alhamdulillah, unaitwa nani kutokea wapi?
Naam.
Nilikuwa namuuliza shekhe hapo amezungumzia kuhusu kuhusiana na maradhi mengine yanatokana na uchawi. Labda mimi nilikuwa na tatizo moja la yaani mamangu anakuwaga na matatizo ya tumbo, tumbo linakuwa linapata joto au anakuwa anapata choo kigumu, anakuwa anapata maumivu pale anapokuwa anafanya haja. Pia maji yanaweza kumsaidia.
Yaani dada yangu, mimi nikwambie inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa mashakili kama hayo, haya maji ni mujarrab sana, yani yanaweza kumsaidia kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Hebu tazama mkasa wa Bi Laila ambaye alionekana na maradhi ya kansa ambayo yamekula titi lake upande wa kushoto na yamekuja yameanza kula mpaka katika sehemu ya ini lake, mpaka madaktari wakasema huyu anasubiri wiki 3 tu awe ni mwenye kuondoka katika ardhi hii. Lakini tazama nini kilichomponya. Allah tabaraka wa taala akafanya maajabu. Mimi nikwambie dada yangu, kupitia utaratibu na mjumuiko wa maji haya ya aina 6, biidhnillah tabaraka wa taala, yana nafasi kubwa ya kuweza kumsaidia. Naamini kama atayapata kutokana na kiwango cha maradhi yake namna yalivyo, naamini biidhnillah tabaraka wa taala utaona maajab na Allah atampa ponyo ya kudumu inshallah.
Haya, nambari ya kupiga ni 06 071 0712316222 ndio nambari ya kuweza kutupigia. Asalamu alaikum ndani ya line. Asalamu alaikum. Njema, unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana kutokea hapo Kibaha.
Imefika. Sahihi, ndio.
Ndio.
Sahihi. Sahihi.
Haya, takujibu shehe.
Mimi nikwambie ndugu yangu, biidhnillah tabaraka wa taala, mfano wagonjwa wenye maradhi mazito na makubwa kama hayo, naweza kusema pia ni katika watu ambao tunawataka sana, ili tuje tushuhudie maajabu ya Allah tabaraka wa taala katika mjumuiko wa maji haya aina 6. Mimi niseme ina nafasi kubwa ya kuweza kumsaidia, lakini cha msingi ni mtu kutumia yale maji kutokana na ukubwa wa tatizo lake. Mfano, mtu mwenye matatizo makubwa kiasi hicho asije akaweka fikra kwamba nikipata kichupa kimoja tu tayari kitakuwa kimemuinua mzazi wangu. Cha msingi ni kwamba kile kichupa inawezekana akatumia na ukaona nafuu, lakini kumbe kulitakiwa awe na muendelezo. Ndio maana tunasema kwa yule ambaye atakayepata fanya jitihada za kupata zaidi ya moja akawa na uwezo huo, tunamshauri afanye hivyo, na hasa zikiwa zipo, maana ni chache sana sana sana. Biidhnillah tunaweza kumsaidia na Allah anaweza kufanya maajabu makubwa kupitia mjumuiko wa maji haya aina 6 inshallah.
Asalamu alaikum ndani ya line. Njema, unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana kutokea hapo Mtoni Mtongani.
Subhanallah. Aywa, sahih.
Haya, asante sana.
Ndugu yangu kauliza kitu cha msingi sana, naamini kwambie tu inshallah Allah atatufanyia wepesi. Ni kwamba haya maji uwezekano wa kusema labda sisi tunaweza kupata ya kuwaenea watu wote Uwezo huo sisi hatuna, bali inshallah wachache ndio ambao watakaofanikiwa kupata. Na kichupa kimoja gharama yake ni shilingi 10,000. Sasa wewe mwenyewe unajitazama kutokana na uzito wa tatizo lako. Kwa tatizo hili, je, nikipata mawili au matatu au matano au 10 au 20? Nategemea sana ukubwa na uzito wa tatizo lako na umri wa tatizo lako. Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Tibbul Imam, katika kitabu chake Tibbun Nabawi ameeleza zipo khatawat, kuna hatua ambazo inatakiwa mtu azipitie ili kufikia katika ponyo. Akasema hatua ya kwanza, al-urfu bil mashakil, ni kulijua tatizo. Unapolijua tatizo utakwenda katika hatua ya pili, kwa maana hili ni tatizo fulani. Hatua ya pili sasa utakwenda kujua kiwango cha tatizo lenyewe, kwamba kwa hapa lipofikia tatizo hili lipo katika kiwango fulani. Kisha baada ya hapo utakwenda katika umri, kwa maana umri wa tatizo. Tatizo hili lina muda gani toka limempata huyu mwanadamu, mwaka wangapi leo? Au weza kwenda tatizo lenyewe kutokana na kiwango cha tatizo lenyewe na kutokana na umri wa tatizo lenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza kujitathmini kwa ukubwa wa tatizo langu hili sasa hivi lina miaka fulani, tatizo langu hili sasa hivi limefikia hatua fulani. Mfano Mama Leila huyu ambaye tumekuwa tukimzungumza jana, ilionekana tatizo la kansa yake limefika katika darajatul akhira, katika hatua ya mwisho ambayo madaktari wakasema kupona kwake tena haiwezekani, lakini Allah akafanya maajabu kupitia katika mjumuiko wa maji haya biidhnillah tabaraka wa taala.
Pokea simu nyingine hii hapa. Asalamu alaykum, ndani ya line. Unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Mikidadi Musa, natokea Masasi, lakini kwamba
Punguza sauti ya redio yako tafadhali kwanza. Fanya hivyo.
Ninaitwa Mikidadi Musa, natokea Masasi, lakini niko hapa Bunguni.
Karibu sana.
Sasa mimi nina matatizo ya mke wangu, yaani yeye anasumbuliwa sana masuala ya presha, yani muda wote inakuwa yani kitu chenyewe tumeenda hospitali hapa tumekuja mara kibao nini, bado itakuwa nasumbua. Sasa na hizi dawa hizi mimi nimekuja sijui dawa ninakutia katika raia, maana nimekuja maana ninatetereka sana miguu. Sijui nataka kufanyaje kusudi mke wangu mimi apate hiyo tiba.
Kwanza Sheikh wangu, mimi nikupe pole sana kwa kuuguza, lakini kadhalika vile vile nikupe pongezi sana. Ukimwona mtu unamhangaikia mkeo, wallahi wewe una imani na Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Wapo watu ambao mke wake akiwa anaumwa hana mpango kabisa kumhudumia. Wallahi hawa watu wa namna hiyo tunawaambia wamrejee Mwenyezi Mungu, wanadhulumu haki za wake zao. Lakini wewe ndugu yangu nakupongeza, na Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo uweze kumhudumia mkeo, na Allah atampa ponyo kwa uwezo wake. Ninachosema tu ndugu yangu, siku ya Jumapili kesho kutwa sisi tuna semina na kongamano pale katika ukumbi wa shule ya Ridha, inapatikana Kinondoni Mkwajuni. Hebu fanya jitihada, hudhuria hapa. Lakini mjumuiko wa maji haya aina sita, wallahi ndugu yangu, yana nafasi kubwa kabisa ya kuondosha athari na mashaka ya matatizo haya ya presha na hata matatizo ya moyo, moyo mpana, samamatul qalb, valvu za moyo zimetanuka na mfano wa hayo, basi ina nafasi kubwa kabisa ya kuweza kumnusuru. Fanya jitihada za maksudi uweze kuwa ni mmoja katika watu wachache watakaofanikiwa kujipatia mjumuiko wa maji haya aina sita biidhnillahi alkarim. Khairi kubwa itapatikana insha Allah.
Muda ukiwa unatukimbia, acha tupokee simu mbili za mwisho. Simu ya kwanza hii hapa. Asalamu alaikum. Hebu tafadhali punguza sauti ya redio yako kwanza. Haya, karibu sana Amina. Ndio.
Maskini pole.
Haya.
Wallahi Sheikh Sahama, mimi natamani sana watu wenye mashaka kama haya pia tusiwakose katika semina yetu, kwa sababu mimi nataka Haya maji watapokwenda kuyatumia, wallahi mimi nataka na naamini kabisa wapo watu ambao watasema alhamdulillah. Mashaka kama haya tumeona katika maji ya Bahrul Mait ambayo tulikuwa tukiyazungumza, maji ya Bahrul Mait ambayo ni mchanganyiko wa maji haya. Tumeona namna ambavyo inavyoweza kuondosha zile wakhzatin, mfumo ya ganzi katika sehemu za mwili wa huyu mwanadamu. Sasa haya maji yameungana pamoja, maana yake masala ya ganzi tena biidhnillah tabaraka wa taala, kupitia mjumuiko wa maji haya tutakuwa tunaagana nayo. Lakini hasa anasema wakati wa ada, wakati wa ada inawezekana hali hizo zikawa zinajitokeza kutokana na mambo yafuatayo. Mfumo pia wa damu kwake unabadilika. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya nimwambie maji haya kwake bado ni bora sana, lakini ajitahidi kuhudhuria katika semina. Ilmu tutakayotoa pale itamfaa yeye na itawafaa jamii nyingine biidhnillah tabaraka wa taala inshallah.
Tupokee hii hapa. Asalamu alaykum, ndani ya line. Alhamdulillah, unaitwa nani kutokea wapi? Ndio. Utajibiwa.
Wallahi dada Amina, kwanza pole sana, lakini pili mimi nikwambie biidhnillah uwezo wa kukusaidia bado ni mkubwa sana. Mimi niseme haya ni katika maradhi madogo madogo tu ambayo yanawezekana kutibiwa kwa mjumuiko wa maji haya aina sita. Tena anawezekana biakmaliha, kwa ukamilifu wake. Cha msingi ni wewe kufanya jitihada, kujitahidi kuwa ni mmoja katika wachache watakaofanikiwa kupata maji hayo. Njoo katika semina, katika kongamano pale Mkwajuni siku ya Jumapili mapema saa 1 ndo tunaanza kongamano letu mpaka saa 6:30. Hudhuria pale, lakini pamoja na kujipatia mjumuiko wa maji haya tutakuwa na dua, tutamuomba Allah tabaraka wa taala atunusuru na atuondoshe mazonge na mazito. Lakini pamoja na hayo, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kuna mengi utapata darsa ya namna ya kujifunza, lakini kadhalika tutaelekezana dhidi ya mambo mengi sana ambayo naamini yatakwenda kuleta manufaa katika afya na katika jamii zetu kwa ujumla biidhnihi alkarim inshallah.
Msikilizaji, kama utakuwa unahitaji mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumevifanya hapa kupitia Radio Sauti ya Qur'an, basi vipindi hivyo utavipata kupitia YouTube ya Masjid Mtoro Online TV.
Sahihi.
Vipindi vyote ambavyo tumevifanya, yani darsa zote ambazo tumezifanya za maji, mchanganyiko wa maji aina 6, utavipata kupitia YouTube channel ya Masjid Mtoro Online TV.
Naam. Naam. Sahih. Sahih.
Kwa hivyo ukiingia YouTube pale, kisearch channel hiyo au ukiandika
Ukiandika tu Masjidi Mtoro Online TV utavipata vipindi.
utavipata. Lakini pia baada ya kuvipata una
Subscribe. Aiwa.
kabisa kabisa, ili kuweza kuhakikisha kwamba chochote kitakachoingia unakipata.
Wewe unapewa taarifa. Sahih. Naam, naam.
Kwa hivyo mfululizo wa vipindi vyetu hivi utavipata kupitia channel hiyo ya Masjid Mtoro Online TV kupitia YouTube.
Mtoro TV. Naam.
Kama una smartphone yako, hebu ingia hivi sasa, utaviona vipindi vyote ambavyo tumevifanya hapa, si ndio?
Naam. Vitu vya sahih. Naam.
Basi tulikuwa tunasubiria simu moja ya mwisho kupitia nambari ya simu ya 0712 316222.
Naam.
Tumekimbiwa na muda na tunakula muda wa Biasma hapa, mwenyewe atakuja kutufurumusha muda si mrefu hapa. Tupokee simu moja ya mwisho kwa haraka haraka. Asalamu alaykum.
Naam.
Asalamu alaykum. Unaitwa nani kutokea wapi? Karibu sana kutokea huko Tabata. Namba ya shehe ndio hiyo ambayo umeipiga, utampigia baadaye. Haya, shukrani sana. Sheikh Diwani, zikiwa zimebakia ama zimesalia dakika 5, kwa sababu Biasma naye anakuja hapa na ana majambo mengi sana kuweza kumjuza msikilizaji.
Naam. Sahih. Sahih.
Kwa hivyo tukamilishe dakika hizi ili kumpisha Biasma mwana wa Mkwama, asije hapa akatufurumusha.
Hakika.
Maana yupo na ikafika muda tu yupo nje huko anasubiria.
Ingawa na yeye Biasma siku moja ashawahi kula muda wangu, lakini haina shida. Inshallah.
Mimi ninachoweza kusema sahihi,
Jambo linakwenda kufanyika kwanza, na watu wanataraji kwamba watapata mafanikio kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumezoea kuyaona ama kuona makongamano yako yana tija pindi ambapo mtu anapohudhuria katika makongamano haya.
insha Allah biidhnillah. Sahihi. Naam, naam, sahihi, naam.
Hili ambalo linakuja, tija yake itakuwa ya namna gani?
Wallahi mimi kwanza niseme al-akhi Sheikh Sahama pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, hili tija yake itakuwa ni ya aina yake.
Mm. Mm.
Ni ya aina yake kwa sababu kwanza maji haya yote ya aina sita ambayo tumeyazungumza yote yamefanyiwa tafiti kitaalamu na ulamaa wameyaeleza na Allah ameyaeleza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi binafsi na atakayekuja, naamini kila mmoja atakuja hali ya kuwa anaamini kabisa kwa darsa nitakalokwenda kulipata litakuwa ni manufaa kwangu, na kama nitafanikiwa kupata yale maji, mjumuiko wa haya maji, naamini nakwenda kupona au kwenda kuondokewa na mazonge yangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, nimwambie msikilizaji, ni jambo zuri sana ambalo tunakwenda kulifanya pale.
Mm. Mm.
Jitahidi kufika mapema, kwa sababu kwa namna ninavyoona na simu ninazopigiwa inawezekana ukumbi ukawa mdogo.
Mm. Mm. Kwa hali ilivyo, mtu ambaye anahitaji maji sasa, anataka kuweka oda, anataka kutuma fedha yake kwa ajili ya kuwekewa oda, sababu wengi wa baadhi yetu hatujazoea ile misukumo, kugombaniana, wengine hatuna miili hiyo.
Inshallah Allah atufanyie wepesi. Naam. Kugombana, kupambana ili upate.
Tunataka tuweke na mapema kabisa, tujue kwamba tukifika pale maji yetu haya hapa tunakabidhiwa.
Ona, wale ambao wanaweka oda zao na kisha wakatutumia majina yao, huwa tunayaandika yale majina katika daftari yetu na unatuma na namba yako.
Mm. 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 Mm.
Ukishafika pale tunakuuliza, je, jina lako nani? Unasema mimi ni fulani, namba yangu ni namba fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatazama pale yule mtu, kisha anakupatia yale maji yako. Na hawa hawatakuwa na fursa ya kugombania.
Mm. Mm.
Hawa hawagombanii, wao watatulia kwa sababu watakuwa ni watu ambao ni maalumu, na itakuwa zishachukuliwa zile chupa zao kwa idadi yao namna walivyoweka, zitakuwa zishawekwa mahala, ili ikifikia mahala wa watu wanagombania, wao wametulia, zao zipo, watapewa mmoja baada ya mwingine kwa utaratibu sahihi tu, hata usiwe na shaka.
Mm. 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 Mbali na maji, Sheikh Diwani, kuna kitu gani chingine?
Kitu chingine ni dua, na dua ndo silaha ya mu'min kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm.
Tufanye dua na tutanyanyua mikono kumwambia Allah tabaraka wa taala, tutasema ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, ghulibna min almaradi, ghulibna min alhasadi.
Mm.
Tutamwambia Allah, ya Allah turehemu, ya Allah tuhurumie, ya Allah tusikilize, ya Allah maradhi yametuegama, ya Allah mazonge na mashaka aina mbalimbali kwetu imekuwa tatizo, ya Allah usitufungie milango ya majibu, ya Rabbi tunakuomba tujibu kwa kutuondolea athari na tupe tunayotamani katika kheri kwa hurma na utukufu wako Allah. Si mahala pa kukosa inshallah.
Neno la mwisho
Neno la mwisho ni kukutana tu katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni.
Kinondoni Mkwajuni.
Majira ni kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6:30. Lakini ifahamike ya kwamba gharama au sadaka utakayopatikana ya mjumuiko wa maji haya ni shilingi 10,000 pesa ya Kitanzania kwa kila chupa moja.
Shukran sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo. Kumbuka vipindi hivi pia utavipata kupitia channel ya Masjid Mtoro Online TV kupitia YouTube.
Naam.
Kama una smart yako phone, search Masjid Mtoro Online TV, utavipata mfululizo wa vipindi ambavyo tumevifanya hapa vya mchanganyiko wa aina 6 ya maji. Kwa hivyo fanya hivyo na faida zake pia utazipata kwa urefu na mapana zaidi.
Na faida zake.
Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuweza kupiga simu. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi asubuhi ya leo, lakini pia nikutakie kazi njema kwa wale wafanyaji kazi. Nikutakie mapumziko mema kwa wale ambao wako nyumbani kwa ajili ya mapumziko, lakini nikutakie mapishi mema kwa yule ambaye mwanamama ambaye yuko nyumbani kwa ajili anajiandaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza makulat, mavyakula, mapochopocho.
Naam. Sahih. Naam.
Inaitwa Sahama Ahmadi. Sina la ziada, baadaye baadaye tukutane tena katika Tengeneza